Ulimwengu wa matukio ya kumbukumbu umekuwa ukiangazia mambo mbalimbali yanayotokea katika mataifa tofauti duniani, lakini pia ikiweka angalizo kwa namna bora ya kuweza aidha kuepuka au kuchukua njia sahihi ili kuweza kuendana na kasi iliyopo kwa sasa. Ilikuwa ni mwaka 2000 majirani zetu wa Kenya walipata taarifa ya mshtuko mkubwa baada ya ndege ya Kenya Airways 431 ilipoanguka kwenye bahari Atlantic karibu na pwani ya Ivory Coast na kupelekea watu 169 kupoteza maisha yao. Kenya Airways Flight 431 ilikuwa ikifanya safari ya kimataifa ya Abidjan, Lagos, Nairobi na ilikuwa ikiendeshwa na shirika la ndege la kitaifa la Kenya, Kenya Airways. Tarehe 30 ya Januari 2000, miaka 24 iliyopita, basi Airbus A310300 iliyokuwa ikihudumia ndege ilianguka baharini karibu na Ivory Coast muda mfupi tu baada ya kupaa kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Felix Houphouët-Boigny Abidjan, na ulikuwa na watu wapatao 179 ambao kati yao 169 walikuwa ni abiria. Na katika ajali hiyo ikaelezwa kuwa ni watu 10 tu pekee ndio ambao walinusurika katika tukio hilo. Pamoja na vifo vya watu hao 169, ajali hiyo pia ilikuwa ni mbaya zaidi iliyohusisha ndege aina ya Airbus A310 na ikaelezwa kuwa ilikuwa ni mbaya zaidi katika historia ya Ivory Coast, na ilikuwa ni ajali mbaya ya kwanza shirika la ndege nchini humo, na pia ilikuwa ni ajali mbaya kwa abiria hao kupoteza maisha katika tukio hilo. Basi ikiwa ni miaka 24 sasa toka kutokea kwa ajali hiyo, inatukumbusha umuhimu wa kuzingatia usalama hususan katika viwanja vya ndege, lakini pia vyombo vyenyewe, na pia kuweka angalizo kuona ni namna gani ajali za namna hii zinaepukika kwa namna moja ama nyingine ili kuweza kunusuru maisha ya abiria na mali kwa ujumla. Leo katika historia, nami Mustafa Musa.